Hadithi inasema ya kwamba hapo zamani sana katika nchi ya Japani kulikuwa kuna queen wa kwanza aliyekuwa anatambulika kwa jina la Himiko. E bwana, bibie huyu alikuwa na sifa moja, yani yeye alikuwa ni mshirikina wa kutosha, na hata ufalme wake ulikuwa unaongozwa kwa kishirikina, na bibie huyu ilikuwa akikushika tu mkono basi huwezi kuliona jua la kesho. Lakini pia hadithi inaendelea kutuambia ya kwamba ufalme wa huyu bibie uliweza kufikia mwisho baada ya majenero wake kuweza kumsaliti na kumchukua na kwenda kumfungia katika kisiwa kimoja kilichokuwa kinajulikana kwa jina la Yamatai ili kuweza kuzuia uchawi pamoja na majanga ambayo alikuwa anaeneza huyu bibie yasiweze kuenea katika jamii. Lakini hapa tunaendelea kuipata hadithi na kusema ya kwamba miaka mingi baada ya kuweza kupita, tunarudi katika dunia yetu ya siku hii ya leo, dunia ya maendeleo pamoja na kizazi kipya cha smartphone. Ya bwana, hapa bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Richard, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, baada ya kuweza kufanya utafiti ni sehemu gani ambapo lilikuwa linapatikana hili kaburi la huyu bibie Himiko, huyu mwamba akafunga safari kuelekea katika ile sehemu. Lakini katika safari hii bwana, nyuma aliweza kumwacha mtoto wake wa kike ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Lara, na baada ya muda mwingi kuweza kupita pasina kuweza kurudi nyumbani wala kuweza kuleta taarifa zozote, Lara aliamua kuweza kuingia mzigoni na kwenda kumtafuta baba yake mnamo nchi ya Japani, hususani katika kisiwa hiki cha Yamatai. E bwana, ni nini kitaendelea ndani ya hili sakata? E bwana, hii ni Tomb Raider na filamu inaanzia London ndani ya gym moja hapa. Siku hii ya leo bwana, tunakutana na bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la bibie Lara. Leo alikuwa anafanya mazoezi ya kufa mtu na mmoja kati ya rafiki yake, lakini hapa baada ya kuweza kujitahidi kupambana sana, bibie huyu aliweza kukalishwa, na baada ya kuweza kumaliza haya mazoezi bwana, safari yake ilimpeleka mpaka kwa marafiki zake fulani. Hapa wakawa wanahitaji waweze kucheza mchezo mmoja wa kuweza kuindana, yani bibie aweze kufungiwa mkia kwenye basikeli yake na hawa waungwana waweze kumfukuzia ili waweze kuchukua ule mkia. Huu ulikuwa ni mchezo. Bibie Lara pamoja na wenzake wakaingia mtaani huku akifukuzana na basikeli, lakini baada ya kuweza kufukuzana kwa umbali mrefu kidogo, bwana, bibie alifanikiwa kuweza kumuona mwamba mmoja katikati ya huu mtaa ambaye aliweza kumfananisha na baba yake, kitu ambacho kikamfanya huyu bibie kuweza kuluzi focus, hali ambayo ikampelekea kwenda kuligonga gari moja la maskari polisi. Hii ikamfanya huyu bibie kuweza kutiwa mbaloni, lakini hapa aliweza kufika mama mmoja ambaye alikuwa ni business partner wa baba yake. Mama huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Anna Miller alikuja hii sehemu kwa ajili ya kumtoa huyu bibie, lakini pia akamwambia ya kwamba inahitajika aweze kufika ofisini katika kampuni ya baba yake ili aweze kushaini mikataba ambayo itamfanya huyu bibie awe mmiliki halali wa share za baba yake. Endapo asipofanya hivyo, share zile zitaweza kupotea, sababu baba yake ana mwaka wa 7 mpaka sasa hawaelewi ni sehemu gani ambapo walipo. Bibie huyu alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Richard, mtu ambaye ameweza kupotea kwa muda wa miaka 7 iliyoweza kupita, na kila mmoja alikuwa anaamini ya kwamba huyu mwamba atakuwa tayari alishapoteza maisha, lakini bibie huyu yeye alikuwa anaamini ya kwamba ipo siku moja mtaalamu wetu Richard ataweza kurudi. Asubuhi na mapema, Lara alielekea mpaka katika kampuni ya baba yake, na baada ya kuweza kufika hapa aliweza kushaini ile mikataba, lakini pia aliweza kupatiwa boksi moja, boksi ambalo lilikuwa kama puzzle hivi ama viboksi fulani vya kuchezea watu magenius. Na kwa kuwa huyu bibie alikuwa anacheza na hivi vitu tokea akiwa mtoto mdogo, hivyo hapa baada ya kuweza kukizungusha alifanikiwa kuweza kukutana na funguo, lakini pia kulikuwa kuna ujumbe ukimwambia ya kwamba aelekee moja kwa moja mpaka kwenye makaburi ya familia yake. Lara safari yake ilimpeleka moja kwa moja mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna makaburi ya familia, na baada ya kuweza kufungua na kuingia mle ndani, bwana, humu ndani aliweza kukutana na mafaili mengi, lakini pia kulikuwa kuna ramani za kutosha, hii ikionyesha uchunguzi ambao mtaalamu wetu Richard aliyokuwa anaufanya juu ya sehemu ambapo kulikuwa kuna kaburi la bibie Himiko. Lakini pia huyu bibie alifanikiwa kuweza kukutana na video kamera, na baada ya kuweza kuiwasha bwana, hapa alikutana na ujumbe kutoka kwa baba yake mtaalamu wetu Mr. Richard ambao ukisema ya kwamba na kuomba baada ya kuweza kuiwasha hii video kamera na kuweza kusikia haya maneno yangu uweze kuchoma kila kitu ambacho nilichoweza kukipata juu ya uchunguzi ni sehemu gani ambapo lilipo kaburi la bibie Himiko, sababu kuna kampuni ambayo nayo ni winda inayojulikana kwa jina la Trinity, na kampuni hii inahitaji kwenda kuchukua mwili wa bibie Himiko na kuweza kutumia vibaya. Lara baada ya kuweza kupata hayo maelezo ya bwana, hapa alielekea moja kwa moja mpaka sehemu moja ambapo walikuwa wanauza vitu vya zamani, na baada ya kuweza kufika hapa akawa anahitaji kuweza kuuza kitu chake ambacho aliwahi kupewa na baba yake huko mwanzoni, ambapo hapa akawa anahitaji aweze kupatiwa kiasi cha dola 10,000, lakini huyu mwamba kwa tamaa aliweza kumpatia huyu bibie kiasi cha dola 8,000 pekee. Baada ya pale bwana, safari ya huyu bibie ilimpeleka Mpaka Hong Kong. Na baada ya kuweza kufika hapa bwana, kipindi ambacho alikuwa anamtafuta kapteni mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Luren, watoto wa mtaani waliweza kumwibia begi lake, na huyu bibie kwa kuwa alikuwa ni mtu wa mazoezi alijitahidi kuweza kuwakimbiza mpaka akafanikiwa kuweza kulipata begi lake, lakini mtoto mmoja akawa anajaribu kuweza kulichukua tena lile begi kwa kuweza kumtishia huyu bibie kisu. Lara baada ya kuweza kuona hivi bwana, aliweza kuzitimua mbio mbio ambazo zikampeleka mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna boti ambayo ilikuwa linamilikiwa na mtaalamu wetu Lu. Bibie huyu baada ya kuweza kufika hapa bwana, mtaalamu wetu Lu aliweza kuwatishia hawa wauni kwa kutumia bunduki, na baada ya hawa waungwana kuweza kutoroka hii sehemu, kwa kuwa huyu mwamba alikuwa amelewa, hivyo aliweza kuanguka na kuzima pale pale. Baada ya muda, bibie Lara aliweza kumwamsha huyu mwamba kwa kuweza kumwagia maji na kisha akamwambia kwamba anafahamu ya kwamba baba yake mtaalamu wetu Richard aliondoka hii sehemu kuelekea katika kisiwa cha Yamatai kwa kutumia boti ya baba yake na mtaalamu wetu Lu, na kwa kuwa mpaka hivi leo haijulikani kama baba wa mtaalamu wetu Lu pamoja na Richard ni sehemu gani walipo, hivyo hapa huyu bibie akamwomba mtaalamu wetu Lu aweze kuondoka hii sehemu waelekee katika kisiwa cha Yamatai ili waende wakawatafute wazazi wake. Lakini pia huyu bibie aliweza kumpatia kitita cha pesa huyu mtaalamu wetu kama sehemu ya malipo. E bwana, wakiwa njiani kuelekea katika kisiwa cha Yamatai wakati wa usiku, kutokana na bahari ilikuwa imeweza kuchafuka, hali hii ikapelekea boti lao kuweza kupoteza direction. Hivyo hapa bibie huyu pamoja na mtaalamu wetu Lu ikawalazimu kuweza kurukia ndani ya maji, lakini kitendo hiki kikawafanya hawa watu wawili kuweza kupoteana, ambapo hapa huyu bibie akajikuta yupo ufukweni mwa bahari akiwa peke yake, na kipindi ambacho alikuwa anaendelea kushangaa shangaa bwana, ghafla aliweza kuzimishwa na watu ambao walikuwa hawajulikani. Lara anakuja kupata fahamu asubuhi yake bwana, yuko chini ya mikono ya mwamba mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Matias, mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa wahalifu ambao walikuwepo katika ile eneo wakijaribu kuweza kutafuta ni sehemu gani ambapo lilipo kaburi la bibie Himiko. Matias anamwambia bibie Lara ya kwamba yeye ndiye kiongozi wa kampuni ya Trinity, lakini pia ndiye mtu ambaye aliyeweza kumaliza mtaalamu wetu Richard. Hivyo hapa kwa ufupi, mtaalamu wetu Matias aliweza kumhakikishia bibie Lara ya kwamba baba yake Richard tayari alishapoteza maisha. Lara baada ya kuweza kutolewa nje bwana, uso kwa uso aliweza kukutana na mtaalamu wetu Lu ambaye naye alikuwa amejumuishwa pamoja na hao wafanyakazi waliokuwa chini ya mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Matias. Yaani huyu mwamba yeye alichokuwa anakifanya ni kuweza kuwakamata wavuvi ambao walikuwa wanajichanganya kuweza kupita katika ile eneo, kisha kuweza kuwafanyisha kazi za kuweza kuchimba, kutafuta ni sehemu gani ambapo kulikuwa kuna location ya kaburi la bibie Himiko. Na siku hii ya leo bwana, baada ya kuweza kuisoma diary ambayo aliyokuwa nayo bibie huyu Lara, mtaalamu wetu aliamua kuweza kuhamisha kambi kuipeleka sehemu ambapo diary hii ilikuwa inaelekeza kulikuwa kuna kaburi la bibie Himiko. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, mtaalamu wetu Lu aliweza kumvizia mmoja kati ya mlinzi na kuweza kumkalisha, kisha akamwambia bibie Lara aweze kutoroka. Mbio za bibie Lara zilimpelekea kuweza kuangukia mtoni, sehemu ambapo maji yalikuwa yanakwenda kwa kasi kubwa. Lakini baada ya kuweza kumpeleka mbele kidogo bwana, kwa bahati nzuri aliweza kufanikiwa kukwama kwenye ndege moja ambayo inaonekana iliweza kupata ajali wakati wa zamani sana. Lara baada ya kuweza kujivuta bwana ndani ya hii ndege alifanikiwa kuweza kupata parachuti ambayo alitumia kuweza kushuka kutoka ile sehemu ambapo alipokuwepo na kuweza kudondokea katikati ya msitu. Lakini baada ya kuweza kuamka aligundua kuna bati la ndege ambayo lilikuwa limebaki katika tumbo lake bwana. Wakati wa usiku mtaalamu wetu Matias alikuwa ameweza kutuma mwamba mmoja ili aje kummaliza bibie Lara, lakini bibie huyu kwa kuwa alikuwa ni mwanamasumbwi aliweza kumkalisha huyu mwamba. Lakini hapa bibie akiwa bado ana hema bwana, aliweza kumuona mtu mmoja ambaye alikuwa yupo gizani. Bibie huyu akaamua kuweza kumfuatilia huyu mwamba bwana, alikuwa anaishi juu kabisa ya pango, na bibie huyu baada ya kuweza kumfuata mpaka sehemu ile bwana, kwa mshangao mkubwa alikuwa ni baba yake mzazi mtaalamu wetu Mr. Richard. Watu hao wawili bwana waliweza kupokeana kwa furaha kubwa, ambapo hapa mtaalamu wetu Mr. Richard aliweza kumtibia lile jeraha bibie Lara. Lakini pia wakati wa asubuhi bwana, kipindi ambacho alikuwa anabadilishana mawazo, mtaalamu wetu aliweza kukasirika sana baada ya kuweza kugundua ya kwamba Lara kuweza kufanya kama jinsi alivyoweza kuagizwa na baba yake, kuweza kuchoma dokumenti zote za research alizokuwa amezifanya juu ya sehemu ambapo kulikuwa kuna kaburi la bibie Himiko. Hivyo hapa bibie huyu Lara aliamua kuweza kuchukua upinde na mshale na kuondoka ile eneo mbio kuelekea sehemu ambapo alipokuwepo mtaalamu wetu Matias pamoja na kikundi chake, aende akachukue dayari yake, lakini pia aweze kumzuia asiweze kulifungua kaburi la bibie Himiko. Lakini huku upande wa pili bwana, mtaalamu wetu Matias au Vogo anafanikiwa kuweza kufahamu sehemu ambapo lilipokuwepo kaburi la bibie Himiko. E bwana, bibie Lara baada ya kuweza Kufika hili eneo aliweza kumsaidia mtaalamu wetu Lu pamoja na wale wavuvi ambao walikuwa wanafanyishwa kazi na mtaalamu wetu Vogo kuweza kutoroka hili eneo, ambapo hapa Richard naye aliweza kufanikiwa kuweza kufika mpaka katika sehemu ya hili kaburi. Na kipindi ambacho mapambano haya yalikuwa yanaendelea, bwana Bibi Lara akawa anahitaji kwenda kumalizia mtaalamu wetu Vogo, lakini Vogo aliweza kumnyoshea bunduki mtaalamu wetu Richard na kumwambia kwamba endapo akiweza kufanya jambo lolote basi baba yake mwisho wake utakuwa umefikia pale. Lara hakuwa na ujanja zaidi ya kuweza kufanya kama jinsi mtaalamu wetu Vogo alivyokuwa anahitaji, ambapo hapa bibi huyu aliweza kufanikiwa kufungua hili kaburi. Hii ikampatia fursa mtaalamu wetu Matias pamoja na kundi lake, bila kumsahau bibi Lara pamoja na baba yake kuweza kuingia ndani ya hili kaburi kuanza kazi ya kuweza kutafuta ni sehemu gani ambapo mwili wa bibi Himiko ulikuwa umelazwa. Bwana, baada ya kuweza kuingia humu ndani waliweza kufika sehemu moja ambapo kulikuwa kunahitajika waweze kusovu mtihani ambao uliokuwepo mbele yao ili waweze kufungua mlango wa kuelekea sehemu ambapo lilipokuwepo kaburi la bibie Himiko. Na bibie Lara baada ya kuweza kufanikiwa kusovu huo mtihani, bwana, hawahuni bwana akafanikiwa kuweza kufika sehemu ambapo kulikuwa kuna jeneza la bibie Himiko, ambapo hapa vijana wa mtaalamu wetu Matias akawa anajaribu kuweza kuinua mwili wa huyu bibie, lakini tukio hili linashindikana sababu huyu bibie alikuwa amezuiliwa na baadhi ya vifaa. Na baada ya muda kidogo bwana, kijana mtaalamu wetu Matias ambaye alikuwa ameushika mwili wa bibie Himiko taratibu bwana akaanza kuoza mwili wake, na hapa ikapelekea kupagawa na kuanza kushuti risasi ovyo ovyo, kitu ambacho kikapelekea baadhi ya vijana wa Matias kuweza kupoteza maisha. Kitendo hiki kikamfanya mtaalamu wetu Richard kuweza kugundua ya kwamba bibie huyu hakuzikwa kwa lazima, bali hii ilikuwa ni hiari yake ili kuweza kulinda ugonjwa aliokuwa nao usiweze kuenea katika jamii yake. Bwana, hapa mtaalamu wetu Matias akaamua kuweza kukata kidole cha bibie Himiko na kuweza kukiweka kwenye mfuko wa plastiki ili aweze kukipeleka kwa bosi wake ambaye alikuwa amemtuma. Lakini hapa bwana, mtaalamu wetu Richard anavamiwa na mmoja kati ya kijana wa mtaalamu wetu Matias ambaye alikuwa tayari ana ugonjwa kutoka kwa bibie Himiko, na licha mtaalamu wetu Richard kufanikiwa kuweza kummaliza huyu mwamba, lakini na yeye akawa tayari ana huo ugonjwa sababu aliweza kugusana na huyu mwamba. Bwana, hapa mtaalamu wetu Richard akaamua kuweza kusambaratisha hili eneo ili mtu yoyote asije akatoa ugonjwa ili eneo na kwenda kueneza duniani. Lakini hapa kabla ya kuweza kufanya hivyo aliweza kuagana kwa mapenzi mazito na mwanae Lara, na kisha akamwambia kwamba aende akamtafute mtaalamu wetu Matias kabla ya kuweza kutoka ndani ya hili kaburi ili aweze kuzuia kile kidole asiweze kutoka nacho. Lara mkuku mkuku aliondoka hili eneo na kuweza kumfikia mtaalamu wetu Matias, na baada ya kuweza kupambana naye bwana alifanikiwa kuweza kumkalisha huyu mwamba kwa kuweza kuchukua kile kidole na kuweza kumwekea mdomoni. Na baada ya huyu mwamba kuanza kutembelewa na ugonjwa katika mwili wake, bibi huyu aliweza kumalizia kwa kuweza kumpiga kiki. Anamaliza kazi ya kuweza kumdhibiti mtaalamu wetu Matias, huku Richard naye anafanikiwa kuweza kuilipua hii sehemu na kusababisha kuanza kutitia kwa chini. Hivyo Lara akaanza kuzitimua mbio na kufanikiwa kuweza kufika mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna kamba aliyoweza kuitumia kuweza kuingilia humu ndani. Lakini kabla ya kuweza kufika juu kabisa ya bwana, sehemu hii inaziba kabisa, lakini cha kuweza kushukuru juu alikuwepo mtaalamu wetu Lu pamoja na wale wavuvi ambao walikuwa wanatumikishwa vibaya na mtaalamu wetu Matias, ambapo hapo aliweza kumsaidia bibie huyu kuweza kutoka hili eneo na kubebwa katika helikopta. Bibie huyu baada ya kuweza kurudi London hapa alielekea moja kwa moja mpaka kwenye kampuni ya baba yake na kuweza kusaini document, lakini kipindi ambacho alikuwa anapitia pitia hizi document aliweza kugundua ya kwamba business partner baba yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Anna ndiye aliyekuwa mtu ambaye aliyeweza kumtuma mtaalamu wetu Matias katika kile kisiwa. Bwana, kitu hiki kamfanya huyu bibie kuhitaji kuishi maisha kama ambayo alikuwa anaishi baba yake, maisha ya kuweza kupambana na watu wabaya. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.